Lenye maamuzi yenu, lenye mambo yenu. Amen. Lakini wale watabaki kuwa wazazi, lazima kuwaheshimu na kwenda kuwasalimia na sukari na nani na kila kitu. Sio right. Sio mnaenda mnapotea moja kwa moja, hiyo nayo inakuwa sio issue. Moja moja na namba mbili. Wajibu wa pili, Bwana Yesu apewe sifa, ni mke kumtii mwanaume. Mke kumtii mume. Amen. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 pale. Yako mambo manne tu. Tatu, maandiko yanasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Ngoja nisome yote alafu maana imejigawanya pale kwa ajili ya kuokoa muda. Itafikia kwa upande wa wanaume, kwa hiyo nitapiga huku na huku. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Amen. Imeandikwa usiongeze, lakini hapa mimi naongeza, kwa kila jambo jema. Sema amina. Lakini kwa sababu hao wameokoka, hakuna jambo ambalo mwanamume atalisema kwa mke wake lisilokuwa zuri. Lazima litakuwa ni jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke anapoonyesha utii kwa mume, basi mume anaonyesha kumpenda. Amen.
Amen.
Kama hata wewe ambao umeolewa, wewe ambao umeolewa unanisikiliza hapa, na saa nyingine unaona upendo kwa mume wako unapungua, mtii. Mtii na unyenyekee kwake, ataongeza mahaba, mahabuba. Sema amina. Lakini wewe mwanamume anakuambia hivi, wewe unasema hivi, wewe unasema hivi, yeye anasema hivi. I say wewe mwenyewe ndio utakayepunguza upendo kwa mume wako. Na upendo ukishapungua, kwenda kutafuta ni gharama kubwa. Yesu hawezi kuja kukufa tena hapa duniani, alishakufa. Kwa hiyo hawezi kuja tena, ile gharama imetosha. Amen. Ndio maana hata wale tuliokoka tunaambiwa tukitenda dhambi tunamsulubisha mara ya pili. Kwa hiyo ninapotaka kutenda dhambi naogopa nataka kumsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili. Kwa hiyo sitendi dhambi.
Yes.
Geukia mwenzako mwambie upo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanamke asipoonyesha utii kwa mume wake, mume hawezi kuonyesha upendo. Kwa hakuna mwanaume anayependa mwanamke asiye na utii. Amen. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye ni mtii, msikivu, mwelewa. Yaani hata kama kuna jambo ambalo mwanamke hulielewi kwa mume wako, kuna wakati mzuri ambao unaweza ukautumia ambao huo mwanaume hakwepagi.
Amen.
Sema amina wakubwa kama mmenielewa. Amen.
Amina, amina, amina.
Delila aliutambua huo wakati akamuua Samsoni. Na wakati huo wanaume, wanawake nyie ambao sasa sijui semeje sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mara nyingine mnasababisha wanaume wanachepuka kwa sababu yenu nyinyi. Hamjatulia. Mambo yanayofanywa na makahaba nyinyi hamyafanyi. Hamna midomo ya asali kwa waume zenu. Sema amina hata kama utani.
Amina.
Unipende usinipende, nafungisha ndoa, naenda kula pilau, naenda zangu.
Amen.
Amen, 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 amen. Wanaume wana tabia, hawapendi mwanamke mwenye gubu. Hichi Kiswahili nimekisikia gubu. Sasa tafsiri yake nashindwa. Nimesikia ana gubu. Pastor leo kusikia ana gubu. Sasa nikatafuta tafuta nikakosa majibu, lakini nikasema tu nitaiandika gubu, maana ndivyo ilivyo. Mwanaume hapendi mwanamke mwenye maneno maneno. Amen. Alafu si maneno mazuri, maneno ya kukaraisha tu. Mwanaume hapendaki. Haleluya. Unajua sisi wanaume tuna matatizo. Sisi wanaume tuna sengine tunachoka, tuna Nyumbani tubembelezwe, tufanyiwe masaji, tufanyiwe vile, Amen.
Ndio. Sema baba.
Mimi mke wangu yule pale, simama my wife. Simama my wife. Yaani anapokewa kama mpira wa kona vile. Kavurugwa mtaani aje avurugwe tena nyumbani. Mungu aturehemu sana.
Amina.
Amina. Mwanamke anatakiwa awe na maneno laini kwa mume wake. Hata kama utaona mume wako amekosea, sio wakati wa chakula cha mchana ama chakula cha jioni, sio wakati mmekaa. Amen. Unajua kwamba huyu hapa amenivuruga na likilianzisha hapa ni kuchee. Kuwa na moyo wa staha kidogo. Amen. Tuliza moyo wako kidogo pa. Hata kama kuna kitu hujakielewa, tafutie muda wa faragha, mwambie mume wangu unajua hani kuna kitu sijakielewa kipi? Nieleze. Anakueleza, oh, kumbe nilikukwaza, nisamehe my love. Kidogo umesikia tu unaanza kupapatuka tu pa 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 pa. Hata chakula hali sasa. Anakususia hapo. Ah. Mwanamke, ilinde ndoa yako mwenyewe katika jina la Yesu. Sema amen. Mwanamke mwenye hekima anaijenga ndoa yake kwa ulimi wake, lakini mpumbavu naye anaibomoa kwa ulimi wake. Mungu atusaidie hapo. Mungu atusaidie sana hapo.
Amen.
Uwe na maneno laini. Namba 3, mwanamume wajibu wake ni kumpenda mke. Amen.
Amen.
Kumpenda nani? Mke. Ili mwanamke akutii na kukuheshimu, onyesha kumpenda. Yaani unajua kuna kule kuonyesha kumpenda mtu. Sawa eh? Sasa vile ambavyo unaonyesha kumpenda na kumjali, atakutii. Sema amen. Unamshirikisha mambo ambayo unayafanya. Unajua hani kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Saa ingine umetoka, umerudi, umembebea kijizawadi. Ile inaonyesha kumfanyaje? Kumpenda. Unajua wanawake ni watu wa ajabu sana. Wanawake ni, maandiko wanasema ni kiumbe dhaifu. Zibeni sikio mama wanawake. Ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo tunaenda nacho kwa akili. Kinaridhika. Yaani anaridhika kwa vitu vidogo vidogo vya ajabu ajabu. Sasa ingine sisi watu waliookoka tunajifanya tuko rohoni sana. Katika swala hilo hakuna rohoni. Hapo roho unaweka pembeni. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiroho, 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 kiroho gani nakwambia kiroho hapo? Hapo hamnaga kiroho hapo. Hapo ni kimwili.